Wakristo wengi wanatamani kumjua Mungu kwenye fahamu zao, ila hata wakipata nafasi ya kumjua bado wanaendelea kutamani kumjua na hawatakuwa na muda wa kupiga hatua kwenye eneo lolote. Kila mtu ukimuuliza atakwambia mimi nataka kumjua Mungu sana. Ukimwambia unaendaga kanisani atakwambia hapana, mambo mengi, lakini na kweli natamani sana kumjua Mungu. Unasikizaga mafundisho? Hapana, ila natamani sana kumjua Mungu. Sasa huwezi kumjua Mungu kwa kufikiria, na lazima ujifunze kwamba kinachokusaidia ni mafundisho ambayo yamevuviwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna watu wanamwambiaga Mungu nataka kukujua, na Mungu akiwaonyesha namna ya kumjua bado anamwambia tunataka kukujua zaidi. Kwa hiyo nakupongeza pia kufika mahali hapo. Wakati tunaanzisha zile Prayer Mountain ya Arusha ambao tulikuwa tumeshaenda mara kadhaa, Roho Mtakatifu aliniambia kwa sauti yake kabisa, akaniambia nimekupa ili huduma ufanye za namna hii, but sio rahisi kama unavyodhani. Kuwakusanya watu na kuwasafirisha wakakaa siku 6 sio kitu kirahisi, na wale wanafahamu haijawahi kuwa kitu kirahisi, lakini tumekuwa tukifanya na tukifanikiwa. Kwa hiyo namna ya huduma tunazozifanya, matokeo yetu tutaanza kuyaona kupitia ninyi ambao mnatufuatilia mara kwa mara. Kwa hiyo kupitia wewe tunategemea kuona wakizaliwa wengine wengi kama wewe. Amen. Na tunamwomba Mungu kwamba kila mtu apokee portion yake. Leo nilikuwa nataka nifundishe mambo ya kwa Kiswahili tunasema mipaka ya kiroho, na kuna namna nataka nifundishe, afu Roho Mtakatifu baadaye akaniambia kwamba kuna sehemu lazima tuanzie ili tuwasaidie watu. Siku nyingine tutapokutana tukafundisha hicho ambacho nilipaswa kufundisha, mnakuwa mmeelewa. Neno la Mungu alifundishwa kwa sababu kuna watu wanatakiwa kuwa excited. Nafundisha kwa sababu kuna watu wanatakiwa kuelewa. Nakumbuka Roho Mtakatifu anaandaa neno lake based to your prayers, not because mimi naomba. Your prayers and your desire, unapoalikwa sehemu inamata kuliko anayekuja kuwahudumia. Katika ulimwengu wa roho, Mungu ana uwezo wa kumsaidia watu wawili kutupia ibada ya watu 100. Kwa hiyo wanaoamua mara nyingi ibada sio wanaofanya, wanaongoza ibada, ni wale ambao wanaombea ibada au wale ambao wanajiandaa kwa sababu wanategemea kitu kutoka kwa Mungu. Mungu anatamani kufanya vikubwa kwa watu, but watu ndio wanamlimit Mungu asifanye vikubwa kwa watu. Kwa wakitokea watu ambao wana shauku kubwa ya kutamani vitu vikubwa kutoka kwa Mungu, Mungu anafanya zaidi. Sasa nikizungumza hivi kuna watu wanaweza wasielewe. Ukifika sehemu unaweza ukawa unajiandaa kufanya kitu kingine, alafu kasikia Roho Mtakatifu anakupa direction nyingine kutokana na aina ya watu waliokuwepo hapo immediately. Na sometimes unatamani sana watu wamjue Mungu, kuelewa kwamba Mungu anawapenda kuliko wanaofikiri. Na Mungu, wewe unachowaza mbingu zina capture immediately, kwa sababu kuna watu they don't care wanachofikiria, wala hawaamini kwamba mawazo yao yanamata katika ulimwengu wa roho. Wengi wanafikiri wakiwaza tu wanawaza. Ndio maana Biblia inasema anaweza akajibu maombi na mawazo, anaweza akafanya zaidi ya maombi na mawazo yako. Sasa mawazo yako ndio yanakaa sana kwenye ulimwengu wa roho kuliko maombi yako. Naomba nirudie hivi, mwanadamu anafikiria muda mrefu kuliko anavyoomba, kwa sababu kila saa unawaza, but kila saa uombi. Kwa hiyo mawazo yako mengi ndio chanzo cha matatizo yako mengi ulionayo, na mawazo yako mengi ni chanzo cha majibu ya maombi mengi ulionayo. Narudia tena, kama unafikiri nakutania, kinachokwamisha usijibiwe maombi ni mawazo yako, kwa sababu ukishaomba kwa imani alafu ukawaza pasipo imani, au ukawaza, unaweza kuomba msaada wa Mungu alafu ukamaliza kuomba ukawaza mtu akusaidie, automatically yale maombi ya kwanza yamefutika, kwa sababu fahamu zako zinaanza kutafuta msaada tena kwa mwanadamu mwingine. Kwa hiyo hata hiyo desire haitakuwa tena kumsubiri Mungu, itakuwa kumtafuta nani akusaidie. Nikizungumza hivi mnanielewa? Wengi hamuendeshwi na maombi, mnaendeshwa na mawazo. Ndio maana Wafilipi 4:8 akaandika vizuri namna ya kufix your mind kwenye vitu ambavyo ni sahihi, kwa sababu unaweza ukawa una fix your mind kwenye vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo unapozungumza swala kubwa la mawazo, na katika ulimwengu wa roho tunafahamu mawazo yanaishi, kile unachokiwaza kina survive, na shetani pia anakitumia kufanya majukumu yake kupitia wewe, na Mungu pia anatumia mawazo yako kufanya mapenzi yake kupitia wewe. Ndio maana unaweza ukawaza kitu alafu ukashangaa revelation imekuja ghafla ya kukusaidia kwenye hicho kitu ambacho ulikuwa unachokiwaza, kwa sababu katika ulimwengu wa roho unapowaza, watu wengi wanafikiri kuishi katika ulimwengu wa roho ni unaishi tu kama tunavyoishi duniani. Kwenye ulimwengu wa roho kila kitu kinamata. Kama unaweza ukawaza mawazo ukaota ndoto, hauoni mawazo ni hatari sana. Kama unaweza ukafikiria kitu na ukakiota, sasa wewe unafikiria mawazo yana nguvu kiasi gani katika maisha yako? Kwa sababu kuna watu sana wanatamani kukua, kumjua Mungu, kuwa piga hatua, kwenda mbali, lakini kinachokwamisha watu wengi ni mawazo ambayo walionayo. Sasa ukizungumza masuala ya spiritual borders au mipaka ya kiroho, katika ulimwengu wa roho tunafahamu kwamba kuna mipaka mbalimbali. Sasa unafahamu mipaka, nikizungumza kuna mipaka ya utendaji kazi, kuna mipaka ya kipepo ambayo nita explain baadaye vizuri, alafu kuna mipaka Ambayo Mungu anakupa ili usiharibu moyo wako au usiharibu, maanake kuna mipaka kabisa Mungu anakutengenezea katika ulimwengu wa roho. Sasa mimi nataka nifundishe kwanza kuhusiana na namna ambavyo kuna sehemu ya maisha yako kila siku unataka kuvuka, lakini ukifikaga hapo unaona kabisa kwamba kuna mipaka, kuna vitu vinakuzuia, kwa sababu kihalisia hakuna mtu anakuzuia kuomba muda unataka kuomba. Kihalisia hakuna mtu anakuzuia kufanya biashara unataka kufanya, lakini kuna sehemu ukifika, hata ukikaa ukifikiria, unaona kabisa kwamba I am powerless. Kuna watu wanabaki tu kutamani ila kufanya hawawezi. Naamini mnanielewa ninachokisema. Kuna mtu anawishi aombe kuanzia saa 1 mpaka saa 1 asubuhi. Baada ya kishaanza kuomba, mipaka inaanza kuja kwenye ulimwengu wa roho. Na ile mipaka ikija, wengi wanaanza kumpiga shetani. Ukichunguza pale shetani hakuwepo, ila kuna vitu vinaanza kuinuka ndani yako ambavyo unaviuliza vinatoka wapi, ambavyo vinakufika sehemu unaahirisha kuomba, alafu unasema nitaomba asubuhi. Na siku nyingine ukifika tena asubuhi bado mipaka ile bado ipo. Sasa hii kitu kimekuwa kikiwasumbua sana watu wengi. Na mara nyingi tunafahamu kinachotusumbua ni kwa sababu wengi tunamshambulia shetani tukiamini shetani anatuzuia tusifanye hayo tunayofanya. But listen, sasa nikizungumza hiyo ni mipaka katika ulimwengu wa roho ambayo inakuzuia kutokufanya kile ambacho unatakiwa kufanya na wakati unatakiwa kufanya. Unafahamu kuna spirit inaitwa limitation, na tumekuwa tukicast sana, tukikemea sana. Wangapi wameshakemea roho ya limitation? Wangapi? Sasa unyoshe mkono. Wangapi wameshakemea roho za limitation? Limitation kwa Kiswahili ni vizuizi. Haya, wangapi wameshakemea roho za vizuizi? Ziliondoka na havijawahi kuondoka. Sasa kizuizi ulijua ni nani sasa? Wangapi wameweza kudiscover kizuizi ni nini? Roho ya kizuizi. Sasa hiyo spirit imekuwa formed vipi? Kwa sababu unafahamu ni rahisi sana kutambua kwamba kuna roho inaitwa kizuizi. Sasa ni nini ina form hiyo roho? Kwa lugha nyingine, the word spirit is something kenye power. Sasa watu wengi huwa hawaelewi neno, hakuna neno, hakuna spirit inaitwa kizuizi. Sema kuna power inakuzuia, kwa sababu tabia yoyote ikishakukomaa inazaa mauti. Tunafahamu mauti ni power ambayo inakuzuia usifanikiwe kusimama kwenye chochote. Narudia tena, kuna watu miaka ya nyuma wakikosea walikuwa wanaumia, alafu kuna sehemu akikosea haumii tena. Maana yake huyo mtu amepata power, amepata kinga ya kumzuia asiumie akitenda dhambi, kwa sababu ameshatenda sana hicho kitu mpaka kimekuwa na nguvu kiasi kwamba kimemtengenezea kinga. Si nirudie tena nilichokisema. Kwa maana yake ndio maana hajisikii tena vibaya. I feel tena guilty, hajisikii, kwa sababu kuna kinga imeshatokea ambayo inaitwa mauti, inamwambia kwamba it's okay. Wangapi nilikuwa nafundisha juzi masuala ya kinga, kwa sababu haumwi kwa sababu kuna kinga zinakusaidia usiumwe, right? Yaani maana yake ulishaumwa mpaka ukapona na huwezi kuumwa tena hicho kitu. Ndio maana kuna watu wana kinga ambazo malaria haiwasumbui. Kuna watu hujawahi kumsikia anaumwa malaria. Sasa kinachokuzuia usiumwe malaria sio kwa sababu ngati una umbo wenye malaria, ila una kinga zinaweza kufight malaria. Ndio maana wewe husikii malaria. Kihalisia unaweza ukapima hospitalini kwa kuta una malaria, lakini haikusumbui wewe. Sasa the same way na ulimwengu wa roho. Inaweza ukawa umeshafika sehemu umekosea mpaka imefika sehemu na unafahamu hizi kinga zinatofautiana sana, kwa sababu kuna tabia inaweza ikawa umeshai develop, kuna zingine umezitengeneza ni makosa, zingine sio makosa. Sasa zile tabia zinaweza zikafika sehemu zikakusaidia kuishi pasipo kujisikia vibaya. Sasa ukishafikia hali hiyo, maana yake wewe, maana yake hicho kitu kimekomaa mpaka kimeleta mauti. Sasa huwezi ukasema ni spirit ya uongo, hiyo sio spirit, ni mauti, power, kwa sababu kifo ni power, ni nguvu ambayo ina make sure hautasimama tena kwenye ile eneo. Kwa hiyo kuna namna ya kukusaidia sasa toka hapo. Zaburi 147 mstari wa 5 inasema, Bwana ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mipaka. Inasema great and mighty is our Lord, his wisdom cannot what? Cannot be measured. Maana yake hazina mwisho, hazina mipaka. Inasema Bwana ni mkuu na mwingi wa nguvu. Unafahamu akisema ni mkuu na mwingi wa nguvu, greater and mighty, alafu fahamu zake, akili zake hazina mipaka. Alafu kuna neno linasema we have the mind of Christ, alafu tumefanana na Mungu kwa sura na kwa mfano wake. Maana yake mfano wa Mungu ni the way Mungu anavyofikiria. Mfano wa Mungu ni akili ya Mungu, alafu sura au image ni character za Mungu, kwa sababu umefanana kwa sura. Akisema neno sura, akisema mmefanana, anazungumzia likeness. Yani kwa Mungu we na Mungu you are alike. Sasa ukiwa alike, maana yake sio image, sio sura yako ya nje, ni ufahamu wako. Kama Mungu ufahamu wake hauna mipaka, ni kwa nini we una ufahamu Wenye mipaka. Kwa nini una mipaka? Kwa sababu tumeambiwa akili zake, understanding yake haiwi measured. Maana yake Mungu ana uwezo au ana ufahamu wa kufanya chochote na wa kujua chochote anachotaka kujua. Maana yake anything kinachohusiana na ufahamu au akili hakuna cha kumzuia na hakuna cha kumwekea mipaka. But sisi tumeumbwa na Mungu, tunafikiria kama yeye, but tuna mipaka mingi sana, na kwa sababu hiyo tuna mipaka, hatuwezi kufahamu au kuna sehemu hauwezi kufika mpaka unakufa. Sio kwa sababu Mungu hataki kukusaidia, ni kwa sababu Mungu ameshakusaidia, ila wewe umeamua kujilimiti kwenye huo msaada wake. Mungu akikusaidia kukupa everything, akikupa magari, manyumba, sura nzuri and so much more, bado Mungu hajakusaidia. Okay, najua hapa mpendi. Nisikilize. Mungu akikupa kazi nzuri, akikupa biashara, hajakupa mabilioni ya fedha, akikupa ndoa, watoto and everything ambao wanadamu wanahitaji, kihalisia bado Mungu hajakusaidia. Wangapi wana watoto? Mtoto wako umpe kila kitu, umalize kumaliza kila kitu. Ni kwa nini watoto wenu tu hata kuwapa hela ni changamoto? Unaambia huyu akili zake hazijakuwa. Lakini Mungu, unafahamu, Mungu anafahamu akikupa kila kitu amekuharibu. Na Mungu anaweza akakupa kila kitu, right? Hata sasa hivi ukiwa unaomba kwa imani unapewa kila kitu. But huwezi kusema hapa Mungu amenisaidia wakati hajakupa ufahamu, hajakupa uwezo wake, hajakupa uwezo wa kuweza kufanikiwa kwenye fikra ulizonazo, au uwezo wa kuona kama yeye, na uwezo wa kumfahamu alivyo ili wakati kama yeye. Kwa sababu Mungu anaweza akakupa kila kitu na vikaisha kesho. Ndio maana watu wengi tunaoongoza kwenye makanisa walishakuwa na kila kitu, afu baadaye wakawa hawana kila kitu. Mimi nimeshakutana na watu wenye walikuwa na kila kitu, wakikueleza utajiri wao unawaelewa. Sasa hizi hata nauli ya daladala hana. Sasa kosa lilitokea nini? Ukiomba kwa imani unapewa kila kitu, kwa sababu imani haiwezi kukataa, imani haiwezi kujipinga. But haimaanishi kwamba Mungu amekupa kila kitu, amekusaidia kila kitu, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vingi sana vya kukusaidia hata ulichokipewa, namna ya kukizalisha au kukikuza au kufanikiwa kwenye kile ulichopewa. Kwa hiyo maana yake unawezekana ukawa una hela nyingi ambazo kila siku ukiziangalia miaka 5 ijayo utakuwa hauna tena. Inawezekana ukawa na biashara nzuri, but unafahamu baada ya miaka miwili mitatu hiyo biashara inapotea. Kwa hiyo ukizungumza, unaweza kuwa na biashara ambayo haiuzi pia. Usisahau hicho kitu. Kwa sababu Mungu akikupa biashara hamaanishi kwamba ile biashara itajiuza. Nikisema kujiuza maana yake unaweza kuwa na biashara ambayo haina soko, lakini tayari umepewa na unayo. Unaweza kuwa na career ambayo haina soko. Soko lake ni ngumu sana kulitafuta na ukalipata. Maana yake you fight like crazy. But unakuja kurealize how come Mungu anipe kazi sehemu fulani, alafu hata nisijue namna ya kuishi kwenye ile eneo, nikana tukana usiku na mchana, but still nafanya kazi. Kwa Mungu anaweza akakupa kila kitu, but kwa wale wanaofahamu, ndio maana ukimsoma Solomon anaelezea madhara ya kupata kila kitu, na huko alikuwa hamjui Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Methali, let's say, tusome Methali 1:7, tunaifahamu hilo andiko, very famous kwenye Biblia. Inasema hivi: to have knowledge, you must first have reverence for the Lord. Stupid people have no respect for the wisdom and refuse to learn. Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza tunasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu dharau hekima na adabu. Ukisoma kwenye Amplify Bible, hebu fungua Amplify Bible, weka hapo, tuwekee zote. Anasema the reverent and worshipful fear of the Lord is the beginning and the principle and choice part of knowledge. Anasema it's starting point in essence, but full despite skillful and godly wisdom, instruction and what? Discipline. Sasa akisema kumcha Bwana, neno kumcha Bwana anazungumza kumwogopa Mungu, kumwabudu Mungu, kuwa chini ya Mungu ni chanzo cha maarifa, but mpumbavu huikataa maarifa. Listen, hauwezi kupata maarifa, fahamu zako haziwezi kupata maarifa nje ya kumwogopa Mungu. Maana yake fear of the Lord, maana yake ni nini? Ni kujiepusha na kila kitu ambacho kiko against God, right? Sasa mtu ambaye unafahamu kuamini tu kwamba ukiishi hivyo automatically, cha kwanza ambacho utafaidi kwa Mungu ni uwezo wa maarifa au ufahamu. Kwa sababu Mungu akitaka kukupa knowledge au ufahamu au akili ambayo haina mipaka, kwa sababu akili yake ni kweli haina mpaka. Kwa hiyo kuna the way Mungu inabidi akufundishe ili pasiwe na mipaka kwenye maisha yako, ili katika ulimwengu wa roho uwe unaweza kufikiria na kupata solution. Kwa sababu unafahamu, wale waombaji wanafahamu, ukiwa mwombaji ukiomba afu kagundua kuna kitu kinakudistract katika maombi yako, lazima upate ufahamu namna gani unaweza kuondoka kwenye hiyo situation immediately. Wakati unaomba, sio uwaze umalize uache kuomba then ndio uendelee kuomba.
Haujawahi kuona rubani ambaye amepaa yuko hewani, ndege injini imezimika moja, inabidi aangushe ndege kwanza, alafu ndio aipaishe baadaye. Akili yake inamwambia hivi, cha kwanza lazima utue salama. Kwa hiyo fight unachoweza kufight, tumia kile unachoweza kutumia. Ndege lazima itue kwanza, then mkaifix ndio ipae. But cha kwanza lazima itembee, maana itategemea na umbali uliopo wa airport. Maybe kama airport ni masaa mawili mbele yako au nyuma yako, maana lazima utembee masaa mawili kwa ndege hiyo hiyo mbovu. But unafahamu Kristo akishindwa, akili yake inamwambia hivi, acha kabisa, then rudi baadaye au njoo kesho. Sasa akirudi kesho, akili sikiliza, kama shida ni ile ile utaikuta bado. Kwa maana yake wewe hujatatua shida, umeituliza shida. Umefahamu una matatizo kadha wa kadha unataka kuyatatua, lakini wewe hayatatuliki. Alafu umeyaacha, alafu kila ukijaribu kuyarudia unayakuta yako pale pale. Wangapi wamewahi ku experience such a thing? Sijazungumza tu hata kwenye maisha ya kawaida. Ni wangapi wana vitu ambavyo kila siku wameviahirisha vina miaka 5? Sasa mwingine anakuambia sijakuwa kiroho, mwingine atakwambia siombi vizuri, mwingine anakuambia sijamjua Mungu, mwingine anakuambia sikiliza, maki ni ufahamu wako kuna borders katika ulimwengu wa roho, kwa sababu bado una ufahamu ambao ni very carnal, kwa sababu ufahamu wako hujakuwa transformed ili usiweze kuwa na limitation, kusiweze kuwa na mipaka. Watu wengi ambao wamefanikiwa kuwa na ufahamu ambao Mungu amewapa kupitia neno lake na mafundisho yake ni watu ambao hawawezi kuwa na pressure. Are we together? Ngoja nikuulize swali. Ni wangapi madereva? Driver. Ni wangapi wanajua kuendesha gari? Unaweza kuwa driver but haujui kuendesha gari. Kwa sababu driver tu ni mtu yote ambaye anaweza kaa kwenye steering akaendesha akaendesha gari nyuma na mbele. But siku ukitaka kujua unaendesha gari ni siku ukutane na matukio ambayo inabidi usianguke na ile gari lako, au ukutane na kona kali, baada ya kuita mama umake sure gari haianguke. Sasa unafahamu chanzo cha ajali nyingi ni watu wengi ambao ni madereva ila hawafahamu magari wanayoendesha na hawafahamu kwamba kuendesha gari kuna certain ufahamu, kwa sababu aliyefunga ile matairi ya gari yote anafahamu hii gari isianguke, kuna namna ameitengeneza. Kila gari ina tabia yake. Kwa gari unayoendesha ina tabia mbalimbali. Shida sio driver, shida ni lazima ujue tabia za gari before hujaliendesha. Are we together? Kwa maana yake kama unapenda spidi, lazima ukumbuke kuna magari hayajaumbwa kwa ajili ya spidi, yameumbwa kwa ajili ya kubeba mizigo. Magari hayo hayana uhusiano na spidi. Sio, mnanielewa ninachosema? Kwa maana yake huwezi ukatumia gari la mzigo kukimbia. Ndio maana kila siku unasikia malori yamegonga bodaboda huko, kwa sababu gari na mzigo nyuma, spidi anazokimbiza anafahamu mwenyewe, kwa sababu hazijaumbwa kwenye mfumo wa kukimbia. Kwa hiyo kama unataka kukimbia, wewe kanunue Passat, kimbia unavyotaka kukimbia. Sasa katika ulimwengu wa roho kuna watu wengi ni Wakristo but hawafahamu neno, hawajui Ukristo ni nini, kwa sababu unafahamu Ukristo ni uwezo wa kufikiria kama Mungu anaweza akafikiria. Maanake Mkristo maanake ni mtu ambaye ana nia ya Kristo. Nia kwa Kiingereza ni mind, ufahamu wa Kristo. Kwa sababu Yesu akasema nendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Kuwafanya kuwa wanafunzi maanake ni kutransform ufahamu wao ili waweze kufanana na Kristo. Kwa sababu unafahamu ukienda ukiwa unasoma IT chuoni, unafanana na lecturer wako kwa sababu unamfuata yeye alichokisoma. Ndio anakwambia hivi, kazi ya lecturer ni kukufundisha kufuata kile anachokifanya au alivyo. Maanake taratibu unaanza kuwa kama yeye. Maanake atakufundisha anachokijua, but hajakulimit usitafute ambavyo havijui. You are not hearing. Hebu muulize jirani, tangu umemaliza kusoma au leo unaendelea kusoma, uliendelea kujua unachokifanya, au ulipomaliza kusoma lengo lako ni kupata kazi? Ukimuuliza mtu kwa nini anasoma masters, atakwambia ni nipande cheo. Hakuna Mkristo ambaye anafikiria kwamba ufahamu unatakiwa kuwa wide. Lengo lako sio tu kupate cheo, lengo ni uwe na uwezo wa kufanya vitu vingi kwenye dunia, kwenye field ambayo unasoma. Kwa ukimkuta mtu anasoma kwa lengo la kupata ajira, ndio maana watu wengi wanakuwa disappointed na heart broken, kwa sababu ajira ni unakutana unasoma na masters nayo, afu unakutana na watu ambao hata hawasumbuli na masters. Hajawahi kukusumbua hicho kitu. Mbona masters haiuziki? Sasa ukienda kusoma PhD ndo kabisa umetoka kwenye market ya biashara, huku kwenye kuajiriwa, manake watakuajiri kwa shilingi ngapi? Kwa sababu wakikuangalia wanaona utawasumbua huko baadaye, kwa sababu kila anayeajiri ana make sure anapata profit, na moja ya profit ni ku make sure kuna watu walipo vizuri. Bado hujanielewa anachokisema. Sasa kwenye Ukristo, kama Mungu fahamu zake hazipingiki, ni kwa nini watu wengi wanachukia ufahamu wa Mungu? Kwa sababu neno la Mungu kazi yake ni kutransform huo ufahamu wako. Sikiliza, ufahamu wako huo, ili uweze kufanya vitu vingi kwenye hii dunia, na utaacha kuwauliza watumishi, naweza nikafanya biashara na nikafanya kazi. Huo ujinga utaacha kufanya kwenye maisha yako endapo ufahamu wako ukiwa wide. Kwenye kanisa tumejaza wajinga ambao wanauliza naweza nikafanya biashara na kazi. Kwa sababu gani? Hafahamu, ufahamu wake ni very wide, kwamba kuna wakati unahitaji kufanya kila kitu kwenye hii dunia na bado ukaendelea kumtumikia Mungu na bado ukaendelea kufanikiwa kwenye kila kitu, kwa sababu Mungu hajawahi kulimitiwa na dunia hii. Mungu ana control walevi, Mungu ana control makahaba wasife, Mungu ana control wa Kristo, watoto wake waendelee kukua. Mungu ana control everything na bado is still God.
But unafahamu sisi tu, even your business inakaribia kufa. Even your career inakaribia kufika mwisho. Unachowaza ni kuogopa unakaribia kustaafu na there is nothing umeaccomplish. Maybe mwanzo ulikuwa kuna mitamaa, kuna shauku ulionayo. Sasa hivi kadiri unavyozidi kwenda unazidi kuzipunguza kwa sababu miaka inakupa pressure. Kwa sababu the only thing ambacho kinatokea kwenye Ukristo, watu wengi kwenye dunia hii, the more wanazidi kukua ndio akili zao zinazidi kuwa ndogo. Sio, nirudi nilichosema. Angalia akili yako ilivyokuwa sekondari na sasa hivi kuna tofauti kubwa sana. Sasa hivi akili yako ina struggle sana kuliko ulivyokuwa mdogo. Ukisema majukumu, kwani ulikuwa hujui utakuwa nayo? Kwa sababu unaweza ukawa umetafuta sana hela ili utatue matatizo ulionayo. Ukagundua unapata hela na bado matatizo yako hayaishi. Wangapi wanatamani wangekuwa akili zao za sekondari? Kipindi hicho walikuwa so ambitious. Unafahamu ulivyokuwa unapoanza unapoenda chuo ulikuwa unaamini yani utafanikiwa. Au kama ukiwa katika umri fulani unaamini mimi nita. Sasa hivi ukimuuliza jirani yako mwambie, je, zile mitazamo yote ulionayo ipo? Ameshaipunguza mingi sana na mingine ameachana nayo. Hataki kujiishi maisha ya kukosa amani, hataki kuexaggerate. Sasa sikiliza, kwa mfano kama anaposema kwamba kama Mungu akili zake haziwezi kuwa measured, na akasema kumjua yeye ni chanzo cha maarifa, au kwa lugha nyingine kumwogopa yeye ni chanzo cha ufahamu. Kwa nini usitafute ufahamu kwa yule ambaye akili zake haziwezi kuwa limited? Kwa sababu chochote ambacho Mungu anacho ni cha kwa ajili ya watoto wake. Kwa sababu Mungu hawezi akataka kukusaidia kwa kukupa hela na akakunyima ufahamu. Kwa sababu Mungu anafahamu ili uwe kama yeye unahitaji kuwa na hela, unahitaji kuwa na ufahamu. Kwa sababu ukiwa na ufahamu unaweza kwa control hela na unaweza kwa control kila kitu na vitu vingine, kwa sababu hela ina tabia kucontrol watu ambao wana ufahamu. Ndio maana unashangaa nchi hii watu wana hela, ana bodyguard watano. Ukiuliza nani anamuinda? Hakuna, ila tu ana bodyguard. Kwenye nchi ya Tanzania wanahitaji bodyguard wa nini? Haya mambo waachie viongozi. Maybe ni culture ya nchi. Hata na wenyewe kwa hii nchi mimi naamini hata wasingekuwa na mabodyguard wangeendelea kusurvive. Hii nchi haina shida. Kuna siku niliingia hoteli moja, kuna mtu mmoja simfahamu, sio ni mwigizaji, sio nani, amekuja na mabodyguard kama 6. Sasa nyumbani nikamuuliza huyu ni nani? Huyu dada simfahamu. Nikamwambia sio ni mwigizaji, sijui wa kipindi fulani huko. Ukiangalia yule mtu hata nyumba ya kuishi hana, lakini mabodyguard. Nini kinatokea kwenye ulimwengu wa roho? The more tunapozidi kupiga hatua kwenye maisha, the more ufahamu unazidi kupotea. Nisikilize. Lengo langu la kukusaidia siku ya leo ni kuondoa mipaka ya kiufahamu. Kwa sababu unafahamu kuna the way Mungu alivyokuumba kiasi kwamba kuna the way unatakiwa kujua nini cha kudili nacho katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu sometimes unaweza kuwa unadili na maombi sana, kumbe shida yako ni ufahamu. For information, chochote ambacho kila siku kinajirudia rudia na umekiombea sana, shida hakipo kwenye maombi, na wala maombi hayawezi kutatua shida ulionayo. Sasa nikizungumza hivi naomba usijisikie vibaya. Maombi hayajaumbwa kutatua kila shida, na maombi mara nyingi hayatatui shida nyingi, bali ufahamu. Surprisingly, maombi yenyewe yanategemea sana ufahamu wako ili yafanikiwe. Nirudie tena, sio kwa ubaya, ni kwa uzuri tu. Maombi hayawezi kutatua kila kitu. Maombi huwa yanajibiwa, na wanaojibu maombi kwa lugha nyingine wanatafuta aina ya ufahamu unaoombea maombi. Kuna vitu vingi duniani tunaviombea, ila Mungu ametupa ufahamu. Kwa mfano, unafahamu Biblia imesema kwamba ukiambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini au ukatupwe nao utakutii utakuwa kwako. Biblia haijasema unatakiwa kuomba, inatakiwa uwaambie. Sasa unajua kuambia kitu sio kuomba, kwa sababu Biblia haijasema kuomba. Kuomba ni kuomba kwa kupitia Mungu, kuambia ni kuambia hicho kitu. Moja ya matatizo tulionayo yanapasa kuambiwa. Sasa unawezaje kuambia kitu ambacho mipaka mingi imekufunga kwenye ufahamu kiasi kwamba hata ukikiambia bado utakiwaza kijaondoka, kwa sababu sasa asipoona shaka ndani yake. Kwa unaweza ukaiambia kitu ondoka, afu baadaye ukaanza kukiona ukasema hichi kitu ninajua kabisa kipo. Ina hapa nahitaji maombi ya siku 3 ya kufunga na kuomba. Nisikilize, ukafunga baada ya kuomba ukagundua bado kipo. Inamaanisha kwamba ufahamu wako uko limited. Maanake ukiwa limited ufahamu ukiwa limited unaujuaje? Unaweza ukasema kitu fulani mwisho, afu baadaye ufahamu ule ule ukatenda kile kitu ambacho umesema ni mwisho. Kwa sababu mpaka una act, maanake shida iko kwenye ufahamu. Maanake ufahamu ndio unaamua. Ukisema kuanzia leo sitakula wali, ufahamu umeshasema. Sasa ufahamu ukishasema, maanake shida baada ya muda ya siku 3 4 utasema acha nionje wali kidogo. Maanake ukionja tena wali kidogo, maanake ufahamu ule ule uliosema hautakula wali, ufahamu huo tena unakula wali. Na ukianza kula wali mara moja hautaacha, utaendelea kula wali, kwa sababu shida ufahamu umekuwa limited na kitu fulani. Ndio maana uweze kufunga kama unasikia njaa. Nirudie nilichokisema. Kwa sababu mtu anayefunga asikiagi njaa. But kama ni mlafi, mlafi ni mtu anayesikia njaa kila saa. Ushakutana na mtu anakula milo 8 kwa siku, mara chocolate, mara sijui nini. Yaani kwa siku mpaka jioni ameshakula mito kama 20 hivi. Sema afahamu, mara korosho, mara nini. Tumbo hilo hilo. Mtu kama ukimwambia afunge, lazima atachiti. Hawezi, kwa sababu ufahamu wake shida sio tumbo, shida ni ufahamu umeutrain kwamba hautakiwi ndani ya nusu saa kuonje karanga.
Ndani ya nusu saa utafune chocolate. Ndani ya masaa mawili ule biskuti. Maana ufahamu unakwambia shida sio tumbo, shida ni mimi. Ukitaka kufunga lazima unibadilishe mimi kwanza. Sasa ufahamu wa Mungu hauna mipaka. Unafahamu Daudi yani aliwahi kusema kwenye Mhubiri yule, Mhubiri I think Mhubiri 8. Kuna kitu nani aliwahi kusema? Kuna kitu Solomon aliwahi kusema. Tuende taratibu. Kuna mtu ana haraka. Ndio maana nimefurahi kuona una haraka. Inaashiria kiasi gani unataka kumjua Mungu. Maana hii ni shule na shule sio kila mtu anatakaga. Hata ungetaka shule tusingekuwa na matatizo huko nchini. Nimesema Mhubiri 8:16, Mhubiri 8:16. Hii ni Mhubiri, okay. Anasema hivi: mimi nilipotia moyo wangu katika kuijua hekima na kuona utumishi uliofanyika juu ya nchi, maana yake kuna asiyepata usingizi kwa macho yake mchana wala usiku. Mstari unaofuata akasema hivi: basi niliona kazi yote ya Mungu kuwa haitafukani kwa mwanadamu, kazi isiyofanyika chini ya jua, kwa sababu mwanadamu na akijisumbua kadiri awezavyo kuitafuta, hata hivyo hataiona. Angalia anachozungumza huyo. Na zaidi ya hayo, mwenye hekima ajapodhania kuwa ataijua, lakini yeye hataweza kuiona. Hivi unaelewa maana ya maandiko? Yaani anakwambia hivi, hekima haijawahi kumsaidia chochote. Maana yake alipopewa hekima akajua amepewa kila kitu na Mungu. Kwa wale ambao wanaomba hekima ili wapewe kila kitu, akaja akagundua bado kuna limitation kwenye ufahamu wake katika kumfahamu Mungu, akufahamu kazi za Mungu. Anasema mimi nilipotia macho yangu, moyo wangu katika kuijua hekima, niliipata, kwa lugha nyingine, na kuona utumishi uliofanyika juu ya nchi, maana hakuna asiyepata usingizi kwa macho yake mchana wala usiku. Right? Anasema basi niliona kazi yote ya Mungu kuwa haitafutikani kwa mwanadamu na mwanadamu kwa kazi iliyofanyika chini ya jua, kwa sababu mwanadamu akijisumbua kadiri awezavyo kuitafuta. Angalia sentensi, kwa akili zake, kwa akili zake au kwa hekima yake, are we together? Kwa hekima yake anasema kuitafuta, hata hivyo hataiona. Naam, zaidi ya hayo, mwenye hekima atapodhania kuwa ataijua, lakini yeye hataweza kuona. Huyu ni Solomon ambaye aliomba hekima, na unaombaga hekima, right? Ili uwe tajiri. Mwenzako aliomba hekima akiwa tajiri. Wangapi wanamfahamu Solomon? Do you know Solomon? Solomon, he was very rich kwa sababu alirisi kutoka kwa baba yake Daudi. Kwa give me a break. Hekima haikumpa utajiri. Hekima ilimpa connection na ambazo ziliua hata utajiri aliokuwa nao. Inamaanisha alikuwa amepewa hekima but Mungu alimsahau Mungu. Unajua hekima haimaanishi kwamba una kila kitu. Ndio maana wazee wa hekima unafahamu ni watu wa namna gani. Na Biblia ikasema kabisa hekima maskini haina heshima au haiheshimiki. Sasa sikiliza, Daudi nani, Paul nani Solomon anachojaribu kusema ni kwamba kwa hekima au kwa akili za kibinadamu hauwezi kuifahamu, hauwezi kuijua kazi ya Mungu inayofanyika chini ya nchi. Hata mwenye hekima huitafuta na asiweze kuiona. Maana yake kwa ufahamu tulionao na akili yako ulionayo, nje ya ufahamu wa Mungu huwezi kufanikiwa kufahamu anything about God. Maana yake kufahamu chochote kuhusiana, unajua kwa nini ukimjua Mungu maana yake umejijua wewe ndani yake, right? Ndio maana ukimfahamu Mungu maana yake yeye alivyo ndio wewe ulivyo. Kwa nini tunamjua Mungu? Tunamjua Mungu kwa faida yetu wenyewe, ili kufahamu namna Mungu anavyo operate, ili na sisi tuweze kuoperate kama yeye. Narudia tena, the only thing wewe ulijua kwa mhasibu, ili ujue uhasibu ni nini afu ishie hapo. Ulijua uhasibu ulivyo ili ufanyie kazi uhasibu na ufahamu uko wide kiasi gani. Na ndio maana unaweza kufanya kazi za uhasibu. But Mungu tu ni Mungu tu ambaye yeye anataka umjue ili umjue basi. Ukae kwenye, uweke tu unachokijua kwenye daftari afu mwambie Mungu kwa kweli nakujua sana. Mungu anataka umfahamu ili ufahamu namna ya kuact kama yeye, kwa sababu Mungu ni baba yako. Baba yako maana yake ni mtu ambaye anatamani yeye awe role model wako. Ndio maana akamtuma Yesu kuwa mzaliwa wa kwanza katika mambo yote. Atakayemfahamu Yesu Kristo, hata akifahamu maana ya kifo cha Yesu Kristo msalabani, akifahamu umuhimu wa wokovu, automatically ana haki zote za kushindana na mashetani na mapepo na majini na mnapambana nao usiku na mchana. Kwa sababu ni mtu ambaye amefahamu nguvu ya damu ya Yesu, hawezi akawaza masuala ya mapepo. Maana yake ufahamu wake umekuwa transformed, una act kama Yesu. Kwa sababu Yesu alipokaa haogopi shetani. Ndio maana akasema mahali nilipo nanyi mpo. Maana yake meaning to say, nikifahamu nguvu ya damu ya Yesu, nikifahamu nguvu ya jina la Yesu, nikifahamu nguvu ya wokovu na haki nilizohesabiwa. Maana yake amesema I'm justified. Maana yake nimehesabiwa haki. Kuhesabiwa haki maana yake ni kwamba hakuna wa kunihukumu. Maana yake hakuna darkness, hakuna any power inaweza kuhukumu maisha yako au chochote unachokifanya kwenye dunia, kwa sababu wewe umehesabiwa haki. Sio kwamba umepewa haki, umehesabiwa haki. Kuna kupewa na kuhesabiwa tofauti. Maana yake umesamehewa kila kitu, hata ambapo hutaki kusamehewa umesamehewa. Kwa maana yake ukiapia sehemu, wewe unakuwa mwenye haki wa Mungu, mwenye haki wa Mungu. Sasa mwenye haki wa Mungu aweze kuapia sehemu akakutana na wicked people na akafeli.
Unafahamu neno haki? Maanake ukiwa na haki we ni wa kwanza kwenye kila kitu kinahusiana na masuala ya haki. Maanake wewe una haki ya kufanikiwa kwenye mazingira yasiyo haki, kwa sababu haki ina uwezo wa kusimamia. Haki haihitaji msaada wa mwanadamu mwingine. Haki ni haki. Ndio maana ukishtakiwa mahakamani kwa sheria, kwa haki ambayo imepindapinda, maanake itakachokutoa pale ni sheria iliyonyooka. Maanake anayesimamia sheria ni yule anayekusaidia upate haki yako kwa kutumia sheria ambayo itakusaidia kutoka hapo. Ndio maana unasema huyu amefutiwa kesi. Neno kufutiwa kesi maana yake umehesabiwa haki, maana yake hujawahi kukosea hilo jambo. Maana yake hata kwenye kumbukumbu za kiserikali unaondolewa, wewe hujawahi kukosea. Wewe hujawahi kukosea. Maana yake wewe ni clean, ni msafi. Are we together? Sasa kwa nini Mungu Daudi nani Solomon anajaribu kusema, manake kwa uwezo wake alitafuta kumfahamu Mungu baada akafeli. Anajaribu kusema kwamba alitamani kumjua Mungu kwa akili zake, baada akaja kugundua hawezi kumfahamu, na akagundua hekima hajawahi kumuonyesha au hajawahi kumpa msaada anaohitaji. Ndio maana akasema hivi, kumcha Mungu. Mnamkumbuka Mungu wakati Daudi anaondoka, Mungu alikuwa anawafundisha akina Daudi wawaambie watoto wao namna ya kuishi. Namna ya kuishi alikuwa anamwambia muogope Mungu, mfuate Mungu, muabudu yeye peke yake. Walikuwa wamwambie omba masaa 8, kunywa maji ya nani, mafuta upako lita 3, ukisikia mapepo mwaga chumvi nyumbani kwako uondoe mapooza. Walikuwa wamwambia maswala. Unafahamu sisi ndo tuna dozi. Kuna watu wanapewa dozi za kutatua matatizo yao. Lita 1 ya olive oil, kunywa kijiko kimoja kwa asubuhi, mchana, jioni. Wewe kunywa mafuta tu ni unhealthy by the way. Sasa sikiliza, mimi sikatai wewe fanya unataka kufanya, but nachozungumza ni kwamba kwa nini walikuwa wanaambiwa tu ili ukitaka kufanikiwa muheshimu Mungu, muabudu Mungu, mnyenyekee Mungu, mtafute Mungu, usiende kulia au kushoto. Maanake go straight kwa Mungu. Alikuwa anamwambia. Kwa nini walikuwa wanaambiwa hivyo? Kwa sababu zile ni instruction ambazo walikuwa wanapewa kwa ajili ya kuwasaidia wao kurekebisha maisha yao, kwa sababu wanajua hakuna msaada mwingine wa kufanikiwa ndani ya Mungu pasipo kumtii Mungu.